Martin Luther King Jr. alizaliwa tarehe 15 Januari mwaka 1929 katika familia ya watumishi wa Kibaptisti. Katika kipindi cha miaka 39 ya maisha yake, King ameacha alama ambayo haiwezi kufutika nchini Marekani na duniani kiujumla. Martin Luther King Jr. alikuwa ni mwanaharakati wa kupigania haki za binadamu kwa jinsi isiyo na vurugu, sera ambazo zilichangiwa sana na imani yake ya Kikristo pamoja na harakati za amani za Mahatma Gandhi. Mpaka anauawa, King alikuwa tayari kishaongoza maandamano mbalimbali kuhusu upigaji wa kura wa watu weusi, ubaguzi wa rangi, haki za raia na haki za wafanyakazi. Moja ya maandamano yatakayokumbukwa ni Montgomery Bus Boycott, ambapo Martin Luther King Jr. aliwaongoza watu kupinga sera za ubaguzi wa rangi katika vyombo vya usafiri eneo la Montgomery jimboni Alabama. Baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa Southern Christian Leadership Conference SCLC, King aliendesha movement iliyoitwa Albany Movement ambayo ilikuwa ikiazimia kuondoa sera za kibaguzi katika kupiga kura. Mwaka 1963 King alifanikisha kuandaliwa kwa maandamano ya Washington ambako alihutubia hotuba yake maarufu ya I Have a Dream.
Because I have a dream that my four little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today.
Licha ya kuwa kupitia Southern Christian Leadership Conference, Martin Luther na wenzie walikuwa na ajenda ya kufanya maandamano bila machafuko wala vurugu ya aina yoyote. Kuna baadhi ya maeneo maandamano yalikuwa yakikutana na vyombo vya dola na matokeo yake mambo yalikuwa yakiharibika. Haikupita muda, director wa FBI wa wakati huo, Bwana Edgar Hoover, akamweka kikangoni Martin Luther King Jr. na wakaanza kufuatilia kila kitu alichokuwa akikifanya, huku akianza kusikiliza mazungumzo yake na kusoma barua zake. Na mwaka 1964 FBI wakamtumia barua yenye vitisho vya kumblackmail, na kwa mujibu wa King alidai kuwa lengo lao lilikuwa ni kumfanya ajiue. Mwaka huo huo, badala ya kujiua, Martin Luther King Jr. akashinda tuzo ya amani ya Nobel kwa kupambana na ubaguzi wa rangi kwa njia ya amani. Mwaka 1968 King alipanga kufanya kampeni ya kupigania haki kwa watu maskini, lakini tarehe 4 April mwaka huo huo 1968 King akauawa kwa kupigwa risasi. Kifo chake kilifuatiwa na maandamano katika maeneo mbalimbali ya Marekani, huku watu wakidai kuwa muuaji alikuwa na uhusiano na serikali. Kwa heshima ya King, mitaa mingi sana ya Marekani ilipewa jina lake, na mwaka 1986 rais wa wakati huo wa Marekani Bwana Ronald Reagan alitia sahihi kukubali uwepo wa sikukuu ya Martin Luther King Jr. Historia hii niliyokupa si ngeni, lakini kuna mambo mengi sana na ya muhimu yaliyotokea katika maisha ya Martin Luther King Jr. ambayo ningependa uyafahamu. Na kabla hatujaendelea, tafadhali subscribe Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Aliwahi kujaribu kujiua. Wakati akiwa na miaka 11, Martin Luther King Jr. aliachwa nyumbani na mdogo wake A.D. King ambaye alikuwa na umri wa miaka 6 wakati huo ili amwangalie, lakini yeye akaamua kwenda kutazama gwaride. Na huku nyumbani AD katika michezo yake alisereleka katika ngazi na kumwangukia bibi yao, na kutokana na mshtuko aliopata, bibi yao alipata shambulio la moyo na baadaye akafariki dunia. Kutokana na tukio hilo, Martin Luther King Jr. alikuwa akijilaumu kila wakati, na baadaye akajaribu kutoka kujirusha kutoka gorofani katika nyumba yao ya gorofa moja. Na hata baada ya kushindwa kufanya tukio hilo, bado Martin Luther King Jr. alikuwa akipata tabu kupata usingizi, na alipopata alikuwa akisumbuliwa na jinamizi pamoja na ndoto mbaya. Namba 2. Kubadili jina. Wakati wa kuzaliwa kwake mwanaharakati huyu hakuwa na jina la Martin Luther King Jr. bali aliitwa Michael King, lakini baadaye Lilikuja kubadilishwa baada ya baba yake kusafiri kwenda Ujerumani na kuona harakati za Martin Luther, hivyo akaamua kubadili jina lake na kulichukua jina la Martin Luther, na pia alimbadilisha mwanaye ambaye alikuwa na miaka 5 wakati huo na kumpa jina la Martin Luther King Jr. Namba 3. King alikuwa na akili sana. Japo jambo hili si la kushangaza kutokana na mambo aliyokuwa akiyafanya pamoja na hotuba zake, ila ni muhimu sana kujua kuwa Martin Luther King Jr. alikuwa na akili sana kiasi kwamba alirushwa madarasa mawili na kukubaliwa kuingia chuo akiwa na umri wa miaka 15 tu. Kama ilivyo kwa wazazi wake, King pia alisoma katika chuo cha Morehouse, ambapo yeye hakutamani kuwa mhubiri kama ilivyo kwa baba yake, babu yake na baba wa babu yake. Hivyo King akaamua kufanya shughuli zingine. Baadaye akasoma tena na kupata shahada ya sociology, na akiwa na umri wa miaka 25 tu akafanikiwa kupata PhD ya Systematic Theology katika chuo cha Boston. Namba 4. Kuhutubia. Wakati akiwa high school, Martin Luther King Jr. alianza kukuza uwezo wake wa kuongea na kuhutubia mbele ya umma kwa kushiriki katika debate mbalimbali, huku dada yake akimsaidia katika kutamka maneno vizuri. Na ilipofika mwaka 1944 alishiriki katika shindano la kutoa hotuba na akawa mshindi wa shindano hilo. Wakati wanarudi wakiwa kwenye basi na mwalimu wake, King alikutana na jambo ambalo alidai kuwa kumbukumbu za tukio hilo hazitotoka kwenye maisha yake. Wakiwa wamekaa, dereva wa gari hilo aliwaambia wasimame kwenye siti ili wampishe mzungu. King aligoma, lakini mwalimu wake akamwambia asiposimama atakuwa amevunja sheria, hivyo ikabidi wasimame safari nzima. King anadai kuwa hajawahi kupata hasira kama usiku huo. Tukio kama hilo lilikuja kutokea mwaka 1955 kwa binti wa miaka 15 aliyoitwa Claudette Colvin aliyekataa kuachia siti mzungu akae. Wakati huo Martin Luther King Jr. na mwenzie walitaka kuingilia kesi hiyo, lakini wakaacha kwa kuwa binti huyo alikuwa chini ya miaka 18. Tukio hilo tena lilitokea kwa mwanadada Rosa Parks ambaye alikamatwa, na hiyo ilipelekea mgomo uliofahamika kama Montgomery Bus Boycott uliopelekea kufutwa kwa sheria ya ubaguzi katika usafiri. Namba 5. Alikuwa na silaha za kutosha. Kutokana na hotuba na harakati zake, maisha ya King na familia yake yalikuwa hatarini, na hiyo ikamfanya aombe ruhusa ya kumiliki silaha, na hata walinzi waliokuwa wakimlinda wote walikuwa na silaha, kwani kila wakati alikuwa akipokea vitisho toka kwa watu na kikundi cha Ku Klux Klan kilichokuwa kinyume na watu weusi, na kikundi hicho waliweka dau kwa mtu atakayemuua Martin Luther King Jr. Namba 6. Alinusurika kuuawa na kisu cha kufungulia bahasha. Katika matukio ambayo yalihatarisha maisha Martin Luther King Jr. ni tukio lake la kuchomwa na kisu cha kufungulia bahasha. Ilikuwa ni mwaka 1958 alipokuwa akisaini vitabu, ambapo mwanamke aliyeitwa Izola Curry alikuja na kusema, "Nimekuwa nikikutafuta kwa miaka 5." Ghafla akachukua kisu cha kufungulia bahasha na kumchoma nacho Martin kifuani. Watu waliokuwa karibu wakataka kukichomoa, lakini polisi wawili wakawakataza na kumwaisha King hospitali, ambapo madaktari walitumia masaa 3 kukitoa kisu hicho, na wakadai kuwa kilikuwa kimekaa sehemu mbaya. Makosa madogo katika kukitoa yangesababisha King kupoteza maisha yake. Na yule mwanamke aliyemchoma King alikuja kugundulika kuwa na matatizo ya akili, hivyo akapelekwa katika hospitali ya uangalizi maalum. Namba 7. Amewahi kukaa jela mara 29. Kwa mwanaharakati yoyote anayepingana na serikali, kwenda jela si jambo la kushangaza. Martin Luther King Jr. pia katika wakati wake wa harakati aliwahi kukamatwa na kuwekwa selo mara 29 katika makosa mbalimbali yakiwemo kuendesha gari kwa spidi kubwa. Namba 8. Sigara. Martin Luther King Jr. alikuwa ni mvutaji wa sigara, isipokuwa alikuwa anaficha sana uvutaji wake wa sigara, na kuna picha chache sana ambazo zinamuonyesha akivuta sigara. Na hii ilikuwa ni kwa sababu mbili.
Kwanza, alikuwa anajua italeta maswali katika masuala ya kanisa kutokana na kuwa alikuwa ni mtumishi na ametoka kwenye familia ya kidini, lakini pia alikuwa hapendi watoto wake wamuone akiwa anavuta sigara, wasije wakaiga na kuona ni tabia ya kawaida. Namba 9. Kifo cha King. Tarehe 29 Machi 1968, King alienda Memphis, Tennessee kwa ajili ya kuongea na wafanyakazi waliokuwa na mgomo tangu siku ya tarehe 12 Machi mwaka 1968, wakishinikiza kupandishwa kwa mishahara na kuboreshewa matibabu. Ilipofika tarehe 3 April mwaka 1969, King alihutubia na baadaye alichukuliwa chumba namba 306 katika hoteli iliyoitwa Rollane kwa ajili ya kupumzika. Siku ya tarehe 4 April mwaka 1968, King akiwa nje ya chumba chake kwenye balkoni akivuta sigara, alipigwa risasi majira ya saa 12 dakika 1 jioni na mtu aliyekuja kufahamika kama James Ray, na ilipofika saa 1 dakika 5 jioni King akapoteza maisha. Namba 10. Mama anauawa. Mwaka 1974, miaka 6 baada ya King kuuawa, mama yake King aliyeitwa Alberta William King akiwa kanisani alipigwa risasi na jamaa aliyeitwa Marcus ambaye pia alikusudia kumuua baba yake King, lakini akamuua mwanamke aliyekuwa amesimama pembeni ya baba yake King. Baada ya kukamatwa na kufikishwa mahakamani, Marcus alihukumiwa kuuawa, lakini familia ya King walikataa wakisema ni heri afungwe kifungo cha maisha gerezani kuliko kuuawa. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mzuri. Tukutane tena kwenye video nyingine.